Hapa juzi kuna kauli ambayo Diamond Platnumz aliweza kuongea, lakini watu wengi sana walichukulia kauli hii kama ni kauli ya utani tu, kama ambavyo unajua Diamond Platnumz kuna muda anakuwa ni mtu wa utani mwingi sana, lakini huenda kauli ambayo Diamond Platnumz alitoa siku ya juzi ikawa ina userious mkubwa sana ndani yake. Sasa hivi kama ambavyo unajua Diamond Platnumz yuko single, lakini anajitahidi sana kuwa karibu na Zuchu, na Zuchu anajaribu juu chini kufanya kumrudisha Diamond Platnumz, lakini Diamond inaonekana sasa hivi anatamani kutafuta mwanamke mwingine, na huenda huyu ambaye atampata sasa hivi ndiye ambaye atakuwa mwanamke wa mwisho kabisa, na hapo Diamond Platnumz hatakuwa tena na shida ya kuwa na mwanamke mwingine, na huyu sasa hivi ambaye msanii Diamond Platnumz atampata ni mwanamke ambaye ataanzisha maisha naye na kutulia kabisa. Zuchu anajitahidi sana kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond inaonekana tayari hana muda tena na Zuchu, japokuwa anampenda kama mdogo wake na vitu kama hivyo, lakini kimahusiano, kimapenzi Diamond Platnumz hana tena hilo wazo na Zuchu. Na juzi tu hapa Zuchu alimpelekea Diamond Platnumz zawadi ya Happy Father's Day na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz hajaonekana kama anamtamani tena Zuchu kuwa katika mahusiano naye na vitu kama hivyo. Na leo hii kuna kitu ambacho mama Diamond Platnumz amekifanya na kinaashiria ishara nzuri kabisa juu ya Diamond Platnumz. Juzi Diamond Platnumz alisema kwamba yuko tayari kuingia katika mahusiano na wadada wa Kisudani ambao wamekuja siku ya juzi kwa ajili ya kuendeleza masomo yao ya udaktari hapa Tanzania. Hivyo Diamond Platnumz aliweza kutoa kauli kwamba yuko tayari kabisa kuingia katika mahusiano na mwanadada mmoja wa Kisudani na aweze kutulia vizuri kabisa, lakini watu wengi walihisi kwamba ni utani na vitu kama hivyo. Na jana moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Mama Diamond Platnumz kuna posti ambayo ameposti, na hii posti imeleta utata kidogo. Ni posti ambayo inamuonesha mtu anacheza kwa furaha zote kabisa, na pale chini kwenye comments kuna baadhi ya watu wamegundua kwamba huenda pengine hii ni furaha ya mama mzazi wa Diamond Platnumz baada ya kugundua kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anataka kuoa au kufunga ndoa na mwanamke wa Kisudani, kwa sababu hii posti ya mama Diamond Platnumz inaonekana kama ni mtu ambaye anafurahia sana jambo la harusi na vitu kama hivyo. Na pale chini tunakutana na comments mbalimbali ambazo watu wengi wanasema hapa tunaona mama mzazi wa Diamond Platnumz anafurahia harusi ya Diamond Platnumz pamoja na binti wa Kisudani. Hili ni jambo zuri kabisa na ni jambo ambalo linatupa matumaini kabisa kwamba huenda Diamond Platnumz sasa hivi pengine ataweza kutulia na kuanzisha mahusiano mapya kabisa na huyu mwanamke wa Kisudani ambaye ataweza kumpata baada tu ya kuona mama Diamond Platnumz ameposti hii video ikimuonesha mtu anacheza kwa furaha kabisa. Lakini pia ukiachana na haya yote, kuna picha nyingine ambayo mama Diamond Platnumz ameposti kupitia Instagram ikimuonesha Don Fumbwe, mtu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz amefunga ndoa, na pale chini tunaona comments mbalimbali, watu wengi wanasema mama Diamond Platnumz itabidi uweze ukaendelea kumshawishi Diamond Platnumz na yeye aweze kutuletea mke wa Kisudani, sababu rafiki zake wote wa sasa hivi wa msanii Diamond Platnumz wamefunga ndoa na vitu kama hivyo. Hivyo amebaki Diamond Platnumz peke yake kufunga ndoa na kuendelea maisha ya ndoa. Hivyo watu wengi wanamshauri sasa hivi mama Diamond Platnumz, kama bado Diamond Platnumz hajapata mwanamke, na itabidi mama Diamond Platnumz aweze kuplay part kubwa kabisa ya umama, aweze kwenda Muhimbili na kuweza kumtafutia mtoto wake mwanamke mzuri kabisa ambaye ataweza kutulia. Unajua, kwa jina ambalo Diamond Platnumz analo, itabidi hata siku moja tu aweze akaalika madaktari na kuwafanyia hafla fupi pale nyumbani kwake ili waweze kujuana vizuri. Hili ni jambo zuri na watu wanamshauri hivyo ili aweze kujipatia mwanamke mpya na aweze kutulia naye katika ndoa. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.